Wao ndio walezi. Mwenyezi Mungu atujalie takwa. Kwa hiyo mimi vijana siwashauri. Vijana nawashauri, someni sana dini yenu vizuri na someni sana dunia yenu vizuri. Man arada dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhirah fa alayhi bililmi wa man aradahuma jami'an fa alayhi. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka dunia isome, ukitaka akhera isome, ukivitaka vyote soma. Uislamu ni vitu vingapi? Viwili tu, alilmu wa taqwa. Alilmu ndio maana aya ya kwanza iliyokuja katika Qur'ani Iqra, na aya ya pili ya mwisho yani aya iliyomaliza ya mwisho kushuka, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Aya ya kwanza Iqra, soma, ndio msahafu unafunguliwa. Na aya iliyofunga msahafu baada ya aya hiyo ikuja nyingine, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Kwa hiyo tunatakiwa tuna ilmu nyingi, tusome kweli kweli, lakini ilmu zote tuchunge takwa. Ukiwa tunakwenda kwa mpango kama huo, dunia yetu itakuwa ni sehemu ya kuishi, dunia salama, dunia amani. Tukikosea humo, tusimtafute mchawi, wasahau sisi wenyewe. Nimesema pahala juzi, dunia hii Mungu ameiumba kwa mtindo wa kanuni. Ukipatia kanuni mia mia, ukikosea failure. Kama vile nyumba yetu hii, nyumba yetu umeona humu ndani kuna vitu vingi, kuna feni, kuna taa, kuna AC, kuna hii. Si kila kimoja kina batani yake. Hivi ukitaka kwenda kuwasha feni unawasha batani ya taa. Utachekesha. Unawasha taa inawaka feni. Mbona taa haiwaki? Wewe umewasha feni. Unataka kwenda kuwasha feni unawasha batani ya taa. Mbona? Hapana. Na dunia hii kila kitu Mungu amekiumba kwa mtindo wake. Ujue kwamba nikikliki hapa nimetengeneza vyema, nikikliki hapa nimejiharibia mimi mwenyewe. Na uzuri, ma faratna fil kitabi min shay. Mtume wetu wama arsalnaka illa, makosa si wenyewe. Ndio bwana mmoja akasema, wa mimma zadani sharafan wa izzan dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an arsalta ahmada li nabiyya. Anasema katika vitu vinavyonifanya mimi nijione mtu si wa kawaida, tofauti na watu wote, vitu viwili tu. Kitu cha kwanza, Mungu ukisema ibadi, enyi waja wangu, na mimi naingia. Mungu akitamka neno enyi waja wangu, na mimi nimo katika waja wa nani? Wa Allah. Na cha pili, wa an arsalta ahmada li nabii, kumfanya Muhammad ni mtume wangu. Al-Qur'an. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, vijana someni sana, lazima msome. Umri uliokuwa nao pambana usome, tena jitahidi kweli na ukufeli. Na kwa umri huo kama tulivyosema ndio kubwa, hakuna somo gumu, labda wewe mwenyewe liwe gumu, lakini hesabu, geography, science, lugha zote wewe hapo, kila kitu shetani tu labda anachezea. Umeelewa? Masomo yetu sisi tauhidi, tajwidi, sira, fiqh, hadithi, mustalahul hadithi, usulul fiqh, balagha, mantiki, bayani, badi, sijui sarfa, sijui mirathi. Kwa umri huo nimekwambia mimi na umri wa miaka 20 nishasoma fani zote, na sasa niko tayari kuswalisha na kusomesha. Tumeelewana? Sasa hivi nataka nisome, akili yenyewe ishaanza kuwa ina click. Nikisoma hivi naambia hii narudia kitu mara sita sita sasa hivi. Haya, swali la pili. Tumejiandaa vipi? Sasa limekaa kimtego mtego kidogo hapa msikitini au sisi huko taasisi ipi niliokuwa mie? Aha, Azhar. Hili swali lako Sheikh. Unajua mimi napendaga nikiulizwa hilo swali sasa unaweza kuingia katika mtego. Alishawahi kuulizwa mtu alikuwa nasikia anasema sema bwana tende tamu, tende tamu. Wewe umeila wapi? Wewe unakaa huko Magomeni tende unaijua sasa. Aha, tende sikala ndugu yangu Maskati huko. Sasa mbona unitoke? Maandalizi ni haya. Haya ni sehemu ya mada Mtume sallallahu alaihi wasallam na ustawi wa jamii. Almuhimu, sote sisi tunatakiwa tujiandae katika hilo. Sawa? Mimi namshukuru Mungu na naomba mniombee inshallah kwa nafasi niliyoipata hii. Katika vitu vinavyoniuma kimoja ni hicho. Nikitembea Vijana watakaoweza kuwa kama sisi. Ni kijana mdogo sana na wenzake hapa naona wachache, lakini vijana, lakini wanayaweza haya. Inshallah na sisi tuwapate wenzetu kama hawa. Nimeingia juzi katika mashaka kwa sababu ya haraka ya watu. Juzi tulifanya maulidi, tukaweka vitu vingi, activities nyingi tu, ikiwemo mihadhara, tulifanya mitano, tukawa na zoezi la usafi na kutembelea wagonjwa, lakini tukawa na zoezi la nini, la damu na vitu vingine. Katika wengi tuliowaalika waje kushiriki na sisi ni watu ambao wewe nikikwambia unaweza ukashangaa. Sawa, tulitafuta kundi la wasanii, kundi la, niwaulize wasanii vijana wazee, na tukawapigia simu wengine, sina haja kuwataja majina kwa sababu naogopa hizi, lakini wenyewe sasa hivi wakiona hizi watajijua. Yaani mtu msanii sana ambaye kundi kubwa la vijana analo, tulimpigia simu, bwana, sisi tunaadhimisha maulidi ya Mtume, lakini tunakuona wewe, tunakuomba uwe na sisi katika usafi. Walijitokeza wengine. Bahati mbaya kuna watu wanakuwa wepesi wa kuelewa lakini vibaya. Wepesi wa kuelewa, wanaelewa haraka lakini wanaelewa vibaya na wepesi wa kulaumu. Sasa Walidi yuko wapi? Huyu pia, huyu si msanii mkubwa huyu. Haya, sasa hapo sasa hivi mtatukana. Huyu ndio tunamtaka sisi. Tukimwacha huyu atarudi lini? Na kwa nini tumkatie tamaa huyu? Sisi tuna pepo, sisi tuna moto. Hivi hamuoni vijana wetu walivyokuwa katika sanaa huko? Mnazipenda zile? Na ndio basi muache. Wale, kwa sababu kuna kijana mmoja akisimama tu, akisema maneno fulani, kundi la vijana wote linasema kama anavyosema yeye. Hivi jamani, hamuoni watu wanatembea wamevaa majinzi mabovu huko mtaani?
Wako wengi wengi sana,
Majinzi Yamepasuka pasuka. Unajua kwa nini alivaa? Kuna kijana mwenzie kamuona kalivaa lile akapeleka katika TV. Ana yo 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 yo. Basi naye anakuja na TV bovu, jinzi.
bovu
Na kuna mtu anaona hapa kuna biashara, haogopi, atakwenda Uturuki au China au wapi, atakuja na container 40 feet matano kajaza majinzi mabovu yote na ataweka Kariakoo, atayauza yote.
na kwa bei kali.
Mtu wa dawa unatakiwa udili na wale. Huyu ambaye akisimama katika jamii ana icon, akiimba hani watu wote, huyu ndio mfate wewe. Huyu akisema wacha nifanye, wacha ni enjoy, mnaijua hiyo nyimbo bwana, wacha ni enjoy sijui nini. Huyu na watu wote dunia nzima inaimba hivyo, mpaka mijitu mizima sasa inaingia msikitini, wacha ni enjoy.
Hivyo hivyo
Kuna kijana mmoja,
Uislamu
si mnanielewa vizuri? Mimi kwa nafasi yangu mtu kama yule namtaka sana. Wewe ukiona mimi nakosea kwa kumtaka yule, tizama vizuri mara mbili mbili, akili yako iko sawa? Akili yako iko sawa? Tumkatie tamaa yule, basi haina hiyo dawa, haina kazi. Kama kazi ya dawa yako kuongea na watu wema, sio dawa. Dawa kazi yake kuongea na watu waliokengeuka kidogo waje kuwa wema, ndio dawa. Au dawa uongee na watu wanaingia msikitini? Shetani itakuwa kakuchezea vizuri sana sana. Kama unaweza nenda kapige mawaidha baa. Hamuoni wenzetu wanatumia, wananunua zile speaker zile za Bluetooth, analikita katikati ya soko, anasema peke yake. Hamuoni wale hivyo? Sheikh muona sheikh tokea kama vile dawa msikitini tu. Umekosea sana, hujafikiria vizuri kazi ya dawa, hujaijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka kwenda masokoni, anakwenda mabarabarani, anakwenda katika miji. Vijana uwe na uchungu.
Yako. Kuna pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anabadilisha mpaka lugha ili afahamike. Hiyo inamaanisha nini? Man taallama lughata qaumin amina min basi. Maneno anasema Sayyidina Umar radhiallahu anhu, man taallama lughata qaumin amina min basi, mwenye kujifundisha lugha ya watu fulani anasalimika na shari zao. Lakini maana yake atawawini wale. Fika pahala watu wanaongea Kiingereza, yes coming no yes, sema. Fika pahala watu wanaongea nangu kumemena, sema. Wanaongea Kisambaa ndakukunda kweli kweli, sema. Tumeelewana vizuri? Maana yake pia ufike pahala wewe uende na watu kimazingira yao. Wana mazingira gani hawa? Una hikma yako. Kuna kisa kilichotokea Unguja tu. Bwana mmoja anaendesha darasa kama hivi karibu na mimi, nyumba ya pili, watu nao wakaanzisha klabu ya taarabu. Huku darasa inaendelea, kule inapigwa hivi vinanda na sauti kama hii inayotokeza juu nini? Ikawa vurugu kweli kweli pale. Hawa madarueshi wakamwambia Sheikh, ni hatari hapa, walaani hapa. Sasa tusiwalaani hawa, sote mimi na nyie twendeni tukajiunge na taarabu. Mimi niseme hivyo sasa hivi hapa na nyie mtaniacha. Na mnakuwa mna maneno ya haraka. Simeshaingia BAKWATA. Bwana nyie bwana, msifikiri haraka na mkatoa makosa. Chukua hikma ya watu waliopita. Kama twendeni wote. Sikuimba tu. Twendeni. Wakaingia pale wote, wakaona, shehe umekuja. Sasa na nyinyi mnaweza kutunga. Akawa naye anatunga nyimbo za Kiswahili lakini mawaidha matupu. Sawa? Akawa anawaimbisha, inapigwa fidla na nini, akili yake mbali. Alipoona wamemzoea, akaambia sasa mimi nasema hivi, mwaonaje katika wiki si siku 7, siku moja tufanyeni darsa, siku 6 zitakazobaki tupige mazoezi ya taarabu. Sasa hamna neno shehe, hamna neno, hamna. Ndio siku walioumia hiyo hiyo. Siku hii
Sallu ala nabi.
siku hii akawapiga darasa nzuri, msasa wa kutosha. Siku ya pili mtu mmoja akasema, shehe, unaonaje tufanye siku 2 darasa ili siku 5 tupige taarabu? Sasa nyie tu, shehe awalazimisha, sasa nyie tu mnavyoona, nyie tu, mimi sina maneno. Ikawa siku 2 darasa, siku 5. Bwana, mimi naona shehe tufanye siku ngapi? 4 tupige taarabu. Sasa jamani, nyie tu ilikwenda zimekwisha siku zote, hakuna cha taarabu, hakuna nini, wote darasa tu. Hikma hiyo iko wapi sasa hivi? Mashaikh sisi wakali, unaongea na macho wewe shekhe gani wewe? Hapana, unamkatisha tamaa mtu. Tusikate tamaa wala tusikatishane tamaa. Na mashehe hutakiwi kuongea kwa sauti kali, watu wa macho utasema wewe ndio Jibril mwenyewe. Hii alhikma, udu ila sabili rabbika bilhikma. Mtizame huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliosoma habari zake, Mungu anamtaja katika Qur'an. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mbele, fa'fu anhum washawirhum wa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Jamani, si aya hiyo? Mungu anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao, watu wanakupokea kwa mawaidha yako, kwa ucheshi wako, kwa upole wako, kwa kusikiliza na usikivu wako na subira yako. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, lau ungekuwa mgumu, msusuavu wa moyo, cha matusi, unalaani laani tu watu, la mfaddu min haulika, hakuna atakayekusikiliza, wangekukimbia wote. Mungu anamwagiza fa'fu anhu, basi kwa sababu hawa watu hawajielewi, wasamehe. Lakini washawirhum, shauriana nao katika mambo. Mambo mangapi? Matatu kataja. Na sisi tunatakiwa tuwe hivyo, Kwa hiyo mkakati wetu ni huu, kutoa mawaidha hivi, lakini inshallah tutakuja na mkakati special. Kikubwa tunachokitaka na tunachokiomba kwenu wazee wetu, tukisema maneno haya tupate sapoti yenu, kwa sababu Lakini mnalala nao, mnaamka nao. Nyie mna sehemu kubwa. Tangu kule nyumbani kuwa wewe na staili ya kunisapoti mimi. Vipi, umemwamkia mwalimu wako asubuhi leo? Yaani mfanye mwanao awe rafiki yangu mimi, usimtishe kuhusu mimi. Muone kwanza kichwa kama mwalimu wa madrasa, atataka awe hivyo? Hawezi. Mwambie, bwana, angalia ulivyopendeza leo kama Sheikh Walidi. Atapenda, atanipenda mimi. Angalia rangi yako kama Sheikh Hussein Afifu. Mapenzi ni maneno ya kawaida tu. Kwa hiyo mtoto ule mentality yake unaitengeneza kunipenda kama mimi. Lakini usipofanya hivyo, wallahi atampenda Ronaldo, atampenda Balotelli. Balotelli anaitwa eh? Ama hata mimi simjui nani huyo huyo. Atampenda. Umeona anavyofanya vinywele vyake yule? Katikati hapo hajulikani jogoo nini? Kwa sababu wewe hujamweka. Wanasema watu wa mantiki, wanasema at-tabi'atu, si mmesoma mantiki? Sema at-tabi'atu la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla'i al-fursata bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bi fasadin. Hao wasomi wanasema maneno hayo. Wanasema nature haikubali vacuum. Yani hakuna neno hakuna. Yani usipofanya wewe wenzio watafanya. Usipowaelekeza watu kwa mtu kumpenda mtu kama mimi kuvaa mavazi ni haya, atampenda na kuvaa mavazi mengine. Ndio huyo anakuja mtu na jinzi limetoboka lakini kachomekea. Mwenyezi Mungu atubariki. Swali la mwisho ameulizia kuswihi swala sasa, si au kufanya nini? Kusuka au kuswihi swala? Je, kusuka inaswihi kwa mtoto wa kiume na kutoga hivi nini sijui? Hili swali liko wazi eh? Si wote tunajua swali. Mtoto wa kiume anakuja hapa kaweka kinini hivi, inaswihi? Jamani, haifai hivyo eh? Lakini ili tusifikie huko, lazima tuyatie mkono haya tuliosema, tuwe serious. Mwenyezi Mungu atatuongoza. Na nimalizie muhadhara huu, kazi ya malezi inachosha, tusichoke. Lazima kila siku utafute mbinu mpya ya kumleta mtoto kule unakotaka wewe, na uangalie umri wake, weakness zake uzijue, hivi hamna hivi, unambadilishia ngazi mpaka anakaa unavyotaka wewe. Sio kazi ndogo, ni kazi inayotaka macho masaa yote, hasa kipindi tulichokuwa nacho ambao watoto wetu muda mrefu wanakuwa na watu wengine kwa uangalizi, sisi tunakuwa nao wakati mdogo. Wale wakija, kwa sababu muda mrefu wanakuwa na wale, wanakuja kwa tabia za wale. Kwa hiyo cha kwanza sharti tuangalie mtoto wetu anakwenda kulelewa wapi, sio unaangalia tu ukubwa wa school fees, uzuri wa English media pale, usiangalie hivyo. Atayapata hayo yote, lakini yule akitoka pale atakuwa bado ni wangu. Hili swali la msingi. Unaweza kumpeleka mtoto akarudi na elimu kubwa, lakini si hivi. Juzi nilikuwa na kesi nyingi, mmoja katika hizo ni mtu ambaye kamsomesha mtoto wake nje, kasoma mpaka kaelewa nje, alivyorudi hapa akamuozesha haraka haraka. Baada ya miezi michache anaambia mzee, nikatie changu kabisa kabla hujafa. Kesi nikatie kabisa nyumba zangu, una nyumba nyingi mzee, una malori, una nini, na kuomba mzee nipe kabisa hapa kabla mambo hayajaharibika. Yule bwana kila siku anakula vidonge vya pressure pale jirani na msikiti wetu wa Mchangani. Kuna mtu ananiambia, shehe, mimi nataka dua. Nataka? Nikamwambia dua gani? Akanambia tusogee kidogo mbele, tusogee. Haya, tukasogea. Mpaka alivyoona tuko mimi na yeye tu, hakuna mtu mwingine, akaangalia huku. Akaniambia, unamjua yule mtoto wangu? Nikamwambia namjua. Vizuri tu. Akamwambia tusogee mbele kidogo. Unajua kwa nini? Huyo mtoto hatari. Zile Habari zote alikuwa anatembea pale Mikumi Mikumi, yeye ndo na engineer. Msikiti wetu wa Kichangani kawakaba wote maimamu. Mwisho kamalizia Imam Jafari roba moja. Anakuja kuswalisha Ijumaa, akachezea anipenda shekhe kutoka alfajiri. Mimi mtu akwenda maulidini, mara moja narudi bwana usiku saa 8, nimepaki gari maeneo yale na kwenda nyumbani. Hamad, nafika ule mtaa mfupi nimekutana naye uso kwa macho, nikasema ehe, leo zamu yako. Nikaanza mimi mwenyewe nikamuita jina lake Mudi. Mimi mwenyewe Sheikh Walidi mwanangu. Ananiita mimi mwanangu, mwanangu. Nikamwambia unasemaje baba? Nimechoka mwanangu. Nikamwambia usijali, nilikuwa mfukoni nina buku hiyo hiyo nikampa. Lakini kwa mbali ni visa sio vya kuchekesha. Sasa baba yake ndio huyo ananitaka mimi nini? Dua. Nikamwambia naomba dua, ananiambia. Kwa nini sasa bwana juzi kanambia baba ufi tuuze nyumba. Baba ufi tuuze nyumba. Sasa na wasiwasi mimi nikichelewa kufa atanisukuma gongo nife yule ili auze nyumba. Watoto wetu hiyo mnapiga hesabu mnakufa lini? Yaani mwenyewe ukipiga hivi wale watoto tushirikiane kwa malezi. Sisi tunafanya kazi hii na nyinyi majumbani, ili hii muondoke nayo. Yaani mkawe macho, muwalete watoto madrasa, muwalete watoto. Mimi na madrasa ile pale kubwa, nadhani Magomeni haina mfano wake. Sina mtoto wa Magomeni hata mmoja, sina. Na hawa bwana, unatoka wapi? Tanga. Mwingine yuko wapi huko nyinyi? Sina. Unatoka wapi wewe? Kibiti. Mwingine unatoka wapi bwana? Tabora. Na wewe? Iringa. Geita. Bado wako wengi hapa na wanaona. Wewe babu Lindi. Hauwezi kupata mtoto wa Magomeni. Na nyinyi ndio wazazi wa Magomeni na mnanijua, napita, narudi, napita, narudi, napita, narudi. Sina faida kwenu. Sina. Lakini haya yote haya kama mnaletea mtoto wenu, haya yote mimi naambia wale watoto, mtapata watoto wema tu wazuri tu nao. Lakini wanatoka hawa na hawa wanatoka huko Lindi huko mbali. Nao 150 pale. 100 wanatoka Simiyu, sijui mwingine anatoka Songea, sijui anatoka wao huko, wazazi wao wananionaona, tumpelekee Walidi watoto wako. Lakini nyinyi wa Magomeni hamna mtoto wenu hata kuwaza hampati. Bwana nendeni kule. Sheikh Omar, huo ndio msiba tuliokuwa. Kwa hiyo tunajiandaa vipi? Hivi ndio tunaandaa. Mimi na vijana naona umri wao hapo. Hebu simama mmoja. Hebu simama kidogo. Na wewe Walindi na wapi sijui simameni. Umeona hawa watoto? Nataka niwapate umri wa watoto hawa wote. Waje kule. Na nakaa nao hawa baada ya miaka mitatu mitatu ni wakaini. Watoto wakubwa kabisa, mashehe kabisa. Lakini hatuwazi hayo. Kwamba huyu Walidi tunaye iko siku atakuwa hayupo huyu au hataweza. Nileteni watoto wenu, ndio mikakati hiyo. Mkikaa nao mimi sitaweza kuingia kila nyumba. Hussein hataweza kuingia katika kila nyumba. Mzee Madenge, niletee wajukuu zako. Alafu pale tushirikiane mimi na wewe sasa ili watoke watoto. Niliwahi kupata ugeni siku moja pale wakati chuo mimi makamilika nafikiri nikaanza tabu tabu labda hivi nini. Nikapata ugeni mmoja sio mkali sana. Wakaniuliza swali moja, sasa watoto unakaa nao ili wawe kama nani baadaye? Wanawaza dunia. Nikamwambia nawaza nawafanya watoto wawe kama mimi. Wawe unanijua mimi? Kwa bahati alioniuliza alikuwa ni mwanamke. Akasema nakujua. Siku miaka mingapi? Siku nyingi. Ushasikia nimemtukana mtu mimi? Sijasikia. Ushaniona nimesuka nywele? Sijasikia. Ushaona nimevaa suruali mlegezo? Kabla ya kuvaa kanzu nilivaa suruali mimi. Nikawa natembea, nililegeza siku moja kata kei. Hujalegeza. Niletee watoto wako wawe kama mimi. Na nakula, nalala, nasafiri, naoa, nazaa. Hiyo hiyo dunia wanaoitafuta watu nayo yote.
Makubwa ninayo. Mnatafuta dunia huku, pia dunia ipo. Na yote, na wake zaidi ya mmoja, na watoto tele tu, wazee wangu na walia na walisha, na hawa watoto na wakaa nao pale. Sasa unataka mtu wa aina gani? Haya ndio maandalizi. Tuitie katika fikra yetu, tuone huyu tunaye mtaani huku kwetu, tena mwenzetu. Qur'ani inasemaje? Laqad jaakum rasulun, piga mstari hapo. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume mwenzenu. Unajua maana ya mwenzenu? Ndio kila kitu, mnaongea naye lugha yenu, mmekuwa naye pamoja. Kuna watu na hasa baada ya kutokea haya, amekuwa kule Kichangani, wengine si nani nani, kwa nini mwenzenu? Mwenzetu sana yule, sikatai, lakini mwenzenu katika nini? Lazima modify. Mwenzetu tumesoma naye pamoja, mwenzetu Magomeni, mwenzetu, sijui inaeleweka vizuri. Ndio haya ndio maandalizi. Mwingine yule pale Isa, wewe hujasema unatoka wapi? Singida, unaogopa? Chuma hichi Singida huko tena, sio mjini. Watoto wa Magomeni hata mmoja hapa. Haya, maswali yetu yameishia hapo.